Nataka ujisikilizie mwenyewe ili nitume salamu zangu zili kwa Mheshimiwa Rais. Yachimama palimanzi pankangamo. Yachibabia tali kukusamba. Mlole atapalika. Kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba nitumie maneno mafupi. Kwa dhati ya moyo wangu, naomba unisaidie kufikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Mara ya mwisho alipotembelea kwenye jimbo langu la Momba tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, akiniombea kula mimi kama binti yake, alitamka maneno yafuatayo: mpeni kura Condester, nitamshika mkono, nitamsaidia, nitahakikisha tunaendelea kuijenga Momba. Maneno haya yalikuwa ni maneno yenye faraja na Mheshimiwa Rais ameyatekeleza maneno haya kwa vitendo. Serikali yake ambayo yeye anaiongoza ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Waziri ambaye anasimamia mambo ya maji, wametupa ushirikiano sana sisi wananchi wa jimbo la Momba, na mambo haya yametekelezeka kwa vitendo. Bajeti ambayo mimi sikuwa nimeipitisha ya mwaka 2020 na 21 kabla sijawa mbunge ilikuwa ni bilioni 1.3. Lakini bajeti ya kwanza mimi nikiwa mbunge ambayo niliipitisha ya maji ilikuwa ni bilioni 2.8. Na bajeti ya mwaka huu ambayo nimeipitisha mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo la Momba mama ni bilioni 3.8. Kwa unaweza ukaona namna gani ambapo Mama Samia amedhamiria kweli kunishika mkono kama mbunge wa jimbo la Momba, amedhamiria mimi kama binti kuhakikisha ananisaidia kuwatua kina mama wa jimbo la Momba ndoo kichwani. Ni kweli ndani ya jimbo la Momba, nikili mbele yako na salamu hizi zimfikie mama, bado tuna changamoto ya maji. Ni kweli vijiji vingi bado vina shida ya maji, lakini ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa nia yake ya dhati na moyo wake wa upendo, kwa namna ambavyo ameikuza bajeti ambayo niliikuta kutoka bilioni 1.3 mpaka kufikia bilioni 3.8. Kwangu mimi napata fahari sana. Kwangu mimi naona nikiongea bungeni nasikilizwa. Kwangu mimi naona nikienda kwenye wizara ya maji ninasikilizwa. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kaka yangu Msaili, naomba ufikishe salamu. Wapendwa wananchi wa kijiji cha Nkangamo, tunaomba sana ushirikiano kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii Njavwa, ninaomba mumpe ushirikiano. Yeye ndiye ambaye wakati wote na majira yote amekuwa akiendelea kunisumbua mimi nisilale usingizi ili kuhakikisha naenda kuomba miradi ya maji. Lakini ninaomba mnipe ushirikiano mimi mbunge wenu. Kuna wakati napitia changamoto, lakini napambana kuhakikisha tunaleta maendeleo. Lakini tuendelee kuunga juhudi zote za Mheshimiwa mpendwa wetu Mama Samia. Nina imani kwamba tutaijenga Momba njema. Asanteni sana.